Ndoa yako iwe imara yenye furaha, kuweni na uhusiano za aina nne. Sio kila mara tu yeye ni mume wako, hapana. Watu wengi hawafaulu kwa sababu hiyo. Yaani wao wana uhusiano wa mke na mume tu, full stop. Hivyo mtakwama. Mna uhusiano wa kwanza ni wa mke na mume, uhusiano wenu ni wa unyumba, ni sawa. Uhusiano mwingine, yeye ni Mkristo mwenzako. Yaani mimi Urio kwangu ni Mkristo mwenzangu kama wewe uliokaa hapo. Mimi nimezoea hata tukikaa kwenye baraza labda kwenye kitu chochote, sasa nani ataenda kumwambia huyu? Naambia mimi si jirani yake nipo, ndio nakaa upande wa kule. Tena tunakaga nyumba moja afu chumba kimoja afu kitanda kimoja. Nitumeni mimi. Sasa si mmeo? Mume wangu vipi yule ni Mkristo mwenzangu. Sio kila mara yeye ni mume wangu, hapana. Yeye ni Mkristo mwenzangu kama wewe. Kwa hiyo nitafika na ujumbe, tutaomba, nitampa ujumbe wake, alafu haraka sana nachukua mimi ni mke wake. Haya, habari za kazini, ngoja nikupe kitu ule. Narudi kwenye nafasi yangu. Na uhusiano wa pili awe Mkristo mwenzako. Tukiishi kama Wakristo nyumbani, mambo safi. Biblia kwani inasemaje? Ndugu yako akikukosa enenda. Kwani kama ingekuwa nyumbani tunaenenda, mama baba amekufanyia jambo ambalo halipendezi, ukaenda kama unavyoenda kwa Mkristo mwenzako, mimi tuombe mtu wa Mungu, sikukuelewa kile ulichofanya juzi. Jamani, huyo baba ataona ameoa bonge la mke mwenye akili zake. Lakini wanawake wengi anamsubiria, yani moyo unadunda, unasema anaingia saa ngapi? Anaingia saa ngapi? Yani anaingia saa ngapi? Anaingia saa ngapi? Yani ukiona kama ndio mungurumo wa gari, kama ana kigari, usema he, huyo huyo. Basi anaanza kukutana na mdomo kule kwenye kona. Ametoka huko labda na shangwe zake, anakutana na mdomo kwenye kona. Mama fulani, habari za hapa? Nzuri. Tunajua maneno ya mkato wanawake, acha kabisa. Yaani unajibu in short tu. Safi. Tai yangu iko wapi? Kwani pale ulipowekaga hamna? Jamani, angejua angekuuliza. Uhusiano wa tatu, yeye ni kaka na dada. Wangapi hapa wana dada nyumbani na kaka? Unaweza mwanamke, unaweza ukashauti kwa kaka yako. Unaweza ukaanza kumgombeza kaka yako kwa hasira. Haitokei, si ndio? Sasa na huyo unayemgombezaga na kusema kwa hasira, huoni kwamba wewe ni mkubwa kuliko yule? Tena yeye ni mwili mmoja na wewe. Si hivyo tu, ni mfano wa utukufu wa Mungu. Si hivyo tu, ni kichwa chako. Halafu wewe ndio unamgombeza ni kama mtoto wako. Sauti ile ile unayotumia kuongea na watu, sauti hiyo hiyo unatumia kuongea na nani? Na mumeo.